Fanya pia mambo ya irrigation katika area hii kupitia KVDA.
Tusalie katika eneo hilo, tusonge katika kaunti jirani ya Trans Nzoia ambapo hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Kaptien, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya mzozo wa muda mrefu wa ardhi kati ya makundi mawili kugeuka baada ya kundi moja kuzuia ugavi wa ardhi. Ardhi ya ukubwa wa ekari 132 iliyonunuliwa na kundi la wanachama 18 imekuwa na kesi kwa muda mrefu ambayo imeamuliwa hivi majuzi. Stakabadhi zaonyesha kuwa ardhi hiyo inamilikiwa na David Bett na Daniel Kemboi na ilifaa kugawanywa kwa wanachama ambao wangepata ekari 6 kila mmoja. Hata hivyo, kundi la jamaa za mmoja wamiliki wameitana na wenyeji kupinga ugavi wa ardhi wakidai kuwa hauko sawa, hali inayozusha mtafaruku unaoshuhudiwa.
So kuna watu hawataki shamba waikawiwe. Reason, kuna watu wanalima hii shamba wanajijua, na kuna mwenye anastahili kukawiwa alime mwenye shamba sasa. So tukikuja mambo ya kulima tunataka iishe kwanza, sababu mambo imeisha kotini, mambo ya kulima lima no. Tunataka watu, ukilima unalima portion yako.
Namwambia shamba ni ya Daniel Bett. Tukamaliza kwa kotini, nikataka kuja kawa kwa shamba, ndio naona sasa watu wengine nasema hapana gawa, na mimi iko title deed, na huyu nasema hapana gawa, hana chochote, na huyu nasema ni mtoto ya memba yule tulinunua pamoja.
Only we remove violence, we remove uncouth way of talking and pointing fingers at the registered owner like he doesn't exist. I've had people telling him, go away, the land belongs to the government, you are nothing. That is not proper way to talk.
Watu wa Kaptien shida ambayo wako naye ni kwamba tunataka surveyor wa serikali. Surveyor private no. Watu wamekataa surveyor wa private. Hatua ambayo tunachukua kwa sasa ni kwamba already tumeengage surveyor wa kiserikali. County commissioner mwenyewe na governor walitueleza tukuje kwa shamba tuwasubiri.